Kila baraka ambayo umekuwa ukipambana nayo, umekuwa ukihangaikia ili iweze kudhihirika ulimwengu wa mwili, umekuwa ukihangaika kwa habari ya hiyo afya, umekuwa ukihangaika kwa habari ya huo uzao, umekuwa ukihangaika kwa habari ya hiyo kazi, umekuwa ukihangaika kwa habari ya ile biashara, ama kwa habari ya kile kilimo, ama kwa habari ya ule ufugaji, umekuwa ukihangaika. Kumbe ulimwengu wa roho tayari tulishabarikiwa juu ya hii afya, tulishabarikiwa juu ya elimu zetu, tulishabarikiwa juu ya familia zetu, juu ya uzao wetu, tulishabarikiwa juu ya kazi ya mikono yetu, tulishabarikiwa tayari. Lakini kama tulishabarikiwa katika ulimwengu wa roho, zi wapi baraka hizi? Mbona tunaenenda kwa ugumu? Kana kwamba kama ni gari limeondolewa magurudumu yake, halina spidi kama linavyokuwa na magurudumu yake. Hawa wanasema wewe sasa kwa mwanamume kaa katikati hapo. Hawa wanasema walishaota wanahubiri. Kama mara ngapi mama? Wewe hapo mara ngapi?
Nimeota mara nyingi.
Mara nyingi tu unahubiri.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukajikuta unaota una watu wengi tu wanakusikiliza.
Ndio, na kanisa kubwa.
Eh?
Na kanisa kubwa.
Na kanisa kubwa.
Ndio.
Haya, twende kwa kaka hapo.
Mimi pia nimeota mara kama mara tatu hivi.
Kama mara tatu unahubiri.
Yes.
Amina. Malizia kwa mama hapo tena.
Mimi pia nimeota mara nyingi tunahubiri.
Amina. Sasa unaona kwamba ameota anahubiri, lakini kwa habari ya uotaji huo ni Mungu anasema na mtu wake, anasema na mwanaye kwamba unachotakiwa kufanya. Nitawapa mfano wa hawa, ukiwauliza chochote wanachojishughulisha nacho kwa ajili ya upatikanaji wa riziki, ni watu wa kuanguka pa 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 pa. Utajitahidi, utapata kamsingi kamtaji, ukianza pa. Tafsiri yake ni ipi? Kwamba hutakiwi kufanya hiki, acha, njoo ufanye hiki. Lakini ukitaka ukifanya unachokifanya ili nibariki kazi ya hiyo mikono yako, fanya cha kwangu kwanza. Chaguo lako la pili litapata kibali. Yaani kwanza mimi ambaye nimekufanya wewe, wewe ni kazi ya mikono yangu, mimi ndiye niliyekufinyanga, utanitii mimi. Hata pumzi uliyokuwa nayo mimi ndo niliyeipulizia, mimi ndo niliyeiweka, ninayo uwezo tu wa kuichomoa fya. Ile baraka iliyoachiliwa juu yako ulimwengu wa roho izilike. Sio unaota ndoto, nasema ndoto tu, sio habari ya ndoto tu. Ukisema utafute waimbaji ndani ya taifa la Tanzania, huyu bwana naye ni mmojawapo, lakini kafutika sasa, lakini yuko katika ulimwengu wa walio hai. Na wapeleka chini, mrudi mlikotoka. Mwisho wangu wa kunena sauti kutatu moja, napiga makao yenu, napiga makao yenu ndani ya huo moyo, napiga makao yenu ndani ya huo moyo, napiga falme yenu na kutoa uliposhikiliwa, na kutoa mahala ulipowekwa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako na kitoa, na kitoa kiliposhikiliwa, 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 kikadhihirike, kikadhihirike, kikadhihirike. Asema Bwana, ni wakati wa kudhihirika, ni wakati wa kudhihirika, ni wakati wa kudhihirika.
Ni wakati wa kudhihirika. Natoa kipawa hicho, na kitoa kiliposhikiliwa, na kitoa kiliposhikiliwa kwa damu ya Yesu Yesu, kwa damu ya Yesu Yesu, kwa damu ya Yesu Yesu, kwa damu ya Yesu Yesu. Na kitoa kipawa hicho, na kitoa kipawa hicho, na kitoa ulimwengu wa roho, na kitoa ulimwengu wa roho. Saa imefika, saa imefika, na imimina nguvu hiyo, na imimina nguvu hiyo, na imimina nguvu hiyo, na imimina nguvu hiyo, nguvu ya Mungu Yehova, nguvu ya Mungu Yehova, asipatikane wa kukupinga tena, asema Bwana wa majeshi.